Karibuni katika chaneli ya Maalim Abalhasan Jumari, mtaalamu wenu wa elimu ya namba na mtaalamu wa elimu ya nyota na kutafsiri ndoto mbalimbali. Kutokana na maombi na maswali ambayo niliyopokea kutoka kwenu watazamaji wangu wapendwa kuhusu namna ya kufanya kuleta au kukamata, haswa ni katika wapenzi. Kila mtu amekuwa anatamani kile anachokipenda ima akipate au kile anachokipenda basi akilete, yani kukivuta. Kwa hiyo nikapendelea darasa kama hii nihudhurishe watu wengi mpate kuisikia. Kwanza, jambo kama hili lazima tuelewe sio rahisi, na hata wale ambao wakiwa wanawaahidi kwamba watayafanya kwa haraka na kwa muda mchache, hali ya kuwa ilmu zao ziko chini, wanakuwa wanawapotezea muda, ima wanawadanganya pia, kwa sababu ilmu kama hii ina kanuni zake, na kuna wale ambao wamewaelezea watu unaweza ukafanya mwenyewe, lakini huwezi ukafanya kitu ambacho pasina kuwa na zile kaida, yani kanuni. Na lazima tujue ilmu kama hii ina kanuni zake, na ili ufanye jalbu au ufanye bringing au ufanye attraction lazima kuwe na mambo mawili. Yani ikiwa na maana unataka kuleta, jalbu ni kuleta au bringing, au ukifanya jadhbu maana yake una attract au kucatch, kukamata. Lazima kuwe kuna kanuni, na hii kanuni kama tunavyojua smaku, yani magnetis au magnet, lazima kuwe kuna nguvu katika ile smaku. Smaku kama haina nguvu haiwezi ikakamata au haiwezi kaleta kile kitu ambacho itachokivuta. Kwa hiyo utaona lazima kuwe kuna vitu viwili, lazima kuwepo na smaku na kile kitakachovutwa. Kwa hiyo na wewe ambao utakuwa ndio muhitaji, lazima ujue unayemvuta yukoje, na wewe unayevuta au wewe unayetaka lazima ujijue nguvu zako zikoje. Na ndio hapo ukaona lazima tufuate kaida, na kaida zetu tunajua katika zile element, yani four elements au anasir arbaa, ambayo ni moto, udongo na hewa na maji. Hii ni misingi mikubwa ambayo yataka tuitambue. Sasa tunazitumiaje hizi anasir, hizi elements tunazitumia vipi? Maana kutumia kwake ndio ile tukatumia, wewe utakuwa unaitwa jina, jina lako litaitwa Maalim. Kwa hiyo katika Maalim maanake tutachukua hurufu ya lile jina lako ambazo tutaziweka katika kaida zetu katika makundi haya manne. Tutaipa kila harfu, tutaipa anasiri yake, yani tutaipa ile element yake, yani sehemu yake itakuwa ni wapi. Kama itakuwa ni harfu ya moto, tunaiwekea moto. Na pia vile vile tukumbuke kila harfu pia ina mizani. Kwa hiyo utaona kama itakuwa ni ya udongo, tutaiwekea harfu ya udongo. Kama itakuwa ni ya hewa, tutaiwekea harfu ile ya hewa. Kama itakuwa ni harfu ya maji, basi itakuwa tumeifuata katika kaida kama hizo. Lakini ndugu zangu wapendwa, mmekuwa na haraka kubwa ya kutaka kuyaendea mambo makubwa kwa njia fupi. Hizi njia fupi ndizo zinazowapotezea muda, na njia fupi ndizo zinazowapelekea kuongopewa na mkaendelea kusubiri hali ya kuwa mambo hayatakuwa. Ili uweze kupata mvuto, ili uweze kukamata kile unachokitaka wewe, lazima upitie katika kaida kama hizi nilizoanzia. Lakini pia katika dunia tumekuwa na wakati, kila wakati unatawalika na viumbe maalumu ambao wanaonasibishwa na shughuli fulani. Maadamu umetaka mvuto, mvuto wa nini? Unataka wewe uvute yule unayempenda, umkamate yule unayempenda, cha kwanza. Lakini cha pili, unaweza ukawa unataka mali. Wewe ni mchimbaji wa madini, unataka kuyavuta madini uyapate. Wakati unachimba usiende mbali zaidi na upate bahati yale madini. Sawa, wewe ni mfanyabiashara, unataka kuvuta watu waje kununua ile mali yako, lakini isiwe ni mali tu mbaya, lazima iwe mali ambayo ni nzuri, inapendwa, ina vigezo vile vya uzuri. Isiwe unawavuta watu, unawakamata watu kuja kununua biashara yako, hali ya kuwa biashara itakuwa si nzuri. Kwa kweli utaratibu huo katika imani zetu itakuwa si sahihi. Hata katika taaluma yenyewe ya arrauhani hairuhusu mambo kama hayo. Inataka uwe na vigezo vya kukamatia. Kwa hiyo hata wewe utakapokuwa unataka kumvuta mpenzi, Lazima uwe na vigezo vya huyo mpenzi wako akifika kwako, je, ataendana na zile hali halisi ambazo atazohitaji? Mfano, unataka mchumba, hali ya kuwa uwezo wewe wa kumtekelezea mahitaji mchumba huna, awe mkeo mahitaji huna, basi itakuwa ni mateso ambayo unayavuta kutaka kuendeleza tu matatizo, kitu ambacho si sahihi. Kwa hiyo lazima uwe na vigezo kwa kile unachotaka kukamata, kama ilivyo vile vile sumaku. Sumaku inakuwa ina vigezo ya kukamata vile inavyotaka kukamata, iwe chuma na kitu kingine. Lakini tutasema, lakini sumaku itakapoikaa itakamata chochote. Tayib, ni kweli itakamata chochote. Hata wewe utakapokuwa unataka kuleta unachokitaka utaleta chochote, ima utaleta mwenye kufaa au asiofaa. Lakini kwa kuwa tunatumia akili na tunatumia uchaguzi, ile ikhtiyari, kwa hiyo lazima uje kuleta kile unachoona kinafaa. Lakini kinafaa, je, unayo nafasi ya kukiendeleza kule kufaa kwake? Unayo nafasi ya kukiimarisha kile unachohitaji? Huo ndio msingi mkubwa. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, kwa haya nafikiri mmeshaanza kupata mwanga wa kujua tunaelekea wapi, na mtaangalia kama nilivyoashiria kwa uchache, utaratibu ndio kama huo. Kwa hiyo ukishajua kama viumbe wale wanaohusika na shughuli hiyo maalumu unayotaka wewe, ikiwa ni katika mapenzi, wako viumbe maalumu wanahusika na mambo ya mapenzi, utawapa jukumu hilo. Lakini utawapaje jukumu hilo na wewe ndugu yangu ilmu huna? Ndipo pale yataka umjue mtaalamu. Utamjua vipi na wewe? Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kuangalia. Kwa hiyo ndugu zangu, niishie hapa. Nafurahi sana kwa kunisikiliza na muendelee kufuatilia darasa za Maalim Abalhasan Jumar. Asanteni sana.